Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah alqail la tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talqin wa fi riwaya biwajhin taliqin. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anatuambia la tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau jambo zuri lolote, walau an talqa akhaka biwajhin talqin, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso wa bashasha. Naam, usidharau chochote katika hii ni dunia ambacho kwamba ni chema, kwa sababu hauwezi kujua ni kipi ambacho kwamba kitakachokuingiza ndani ya pepo. Sikiliza hichi kisa kifupi kitakachokukupatia wewe hamu ya kutodharau kuanzia leo jambo lolote zuri. Moja katika wema, katika maulamaa, katika watu waliofanya kazi kubwa sana ya dini, kusomesha, kutunga vitabu, alifariki. Na baada ya kufariki huyu bwana, mmoja katika waliokuwa hai katika watu wake wa karibu akamwona katika ndoto, tena akamwona katika hali mzuri sana, akiwa na furaha, akiwa na raha. Akamwambia, hongera ni kwako wewe kwa kazi kubwa uliyoifanya mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akakupatia daraja kama hii. Akasema, ah, maskini ndugu yangu, haujui kweli ni kipi kitakachokuingiza ndani ya pepo. Asema, wallahi, ilmu niliyoitumikia, bidii niliyofanya mpaka sasa sijaonyesha kitu chochote, ni kitu kimoja tu kidogo sana nilichokifanya ndio Allah subhanahu wa ta'ala akakikubali akanionyesha hii daraja niliyoipata. Ni kitu gani? Asema, wakati mmoja nilipokuwa nikiandika kama kawaida, wakati nyuma kulikuwa hakuna na kalamu, ni mtu atumie zile inki zile ambazo kwamba tunazozijua. Asema wakati nimechovya ink nataka kuandika, mara kuna nzi akaja katika ile kalamu akaanza kuinyonya ile ink. Sikumfukuza nzi kama ule, nikasubiri akainyonya mpaka akamaliza. Alivyomaliza, alivyoruka, na mimi ndo nikaendelea kuandika. Basi amali hii ndogo tu ndio Allah subhanahu wa ta'ala amenipatia daraja hii. Na wewe ndugu yangu Muislamu pia usidharau zuri lolote, haujui ni lipi ambalo kwamba litakalokuingiza ndani ya janna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.